Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena, watazamaji wapendwa, niko na ndugu yangu ambaye hana raha. Na kwa nini asiwe na raha, na ikiwa ni miaka 5 yuko kitandani, na hata kama ni kutembea ni hapa hapa ndani, na hata kama ni kutoka basi ni masaa machache au ni madakika machache tayari huwa ashazidiwa, hubidi arudi nyumbani kwake na awe ni mwenye kujituliza kwenye kitanda. Na hii ni kwa sababu ya figo zake zimefeli, na ni kama mnavyojua figo zikifeli za mwanadamu basi maisha yake huwa ni maisha ambayo kwamba ni ya taabu kabisa, hatuna haja ya kueleza mengi. Kwa hivyo twawaomba watazamaji wapendwa, baada ya familia hii au familia yake kwenda mbio na kuweza kupoteza, au hatusemi kupoteza, kuweza kutumia zaidi ya shilingi 700,000 kwa matibabu ya hapa hapa katika mji huu wa Mombasa. Hivi sasa imesemekana au madaktari wamesema ili aweze kupata matibabu mazuri kupitia hizo figo ni lazima asafiri aende katika nchi ya India, na gharama ya kwenda huko, matibabu na mambo mengineo ambayo yamefungamana na matibabu wamesema ni milioni 2. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, twawaomba mumsaidie mzee wetu kama huyu pamoja na familia yake ili aweze kupata uwezo wa kuweza kwenda katika nchi hiyo ya India na kuweza kutibiwa ili arudi akiwa na furaha, ili zile dhiki zote ambazo anazozisikia zimuondokee, arudi katika hali ya kawaida kama mimi na wewe.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu, nawaomba yani, najua mambo ni mazito, lakini nastahimili miezi mitano, miaka mitano mpaka sasa, na tunawasiliana na jamaa wa India hapa Eldoret wafanyiwa, lakini group yangu ni O na atakayetolea dona ni A, haitawezekana hapa, hakuna mashini, ni mpaka kule. Tumeuliza India, ni gharama yake tu hospitali ya hiyo gharama presheni ni milioni 2, wacha ile gharama nyingine kama tikiti tuta ndugu na nini tutastahimili. Nawaomba kama mwenye uwezo anisaidie, na kama mtu ana uwezo pia anipe dua zake, inshallah anipe shifa Mwenyezi Mungu.
Ndugu zangu watazamaji, milioni 2 si kidogo, ni nyingi, lakini twaelewa kwamba wako baadhi ya watu ambao alhamdulillah milioni 2 kwa wao kwa jambo hili la kheri basi si pesa nyingi na wanasaidia. Kwa hivyo twaomba wale ambao wataipata video kama hii waisambaze ili iweze kufika au kuwafikia hao watu ambao milioni 2 kwa wao si chochote, ikiwa watazitoa kwa ajili ya Allah, ikiwa watazitoa kwa ajili ya kuitaka janna. Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao wataweza kutia mikono yao mfukoni na kuweza kuchangia kwa minajili ya kuokoa maisha ya ndugu yetu. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.